Shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia kidogo. Tuendelee tusiendelee? Niombe kutambua uwepo wa gavana wa Laikipia Mheshimiwa Nderitu Muriithi, na niombe kutambua uwepo wa Mheshimiwa Peter Kenneth. Niombe kutambua uwepo wa mjumbe wa Kieni Super Striker Kanini Kega. Mmesema tuendelee? Tuendelee. Aya DJ, tuende kazi.
Mwikulu webanga haleluya. Eh mama. Eh mwikulu webanga haleluya. Eh mama. Yeah. Mwikulu zibe mama yota. Mwikulu zibe mama yota. Mwikulu buyazibonyere.
Haleluya, amina.
Haleluya mama. Mama. Yeah. Mwikulu webanga haleluya. Yeah mama.
Shikilia, shikilia, shikilia. Niwekee rero ni rero, stand by. Niombe kama unatoka Kakamega na hiyo muziki imekuguza, nipeperushie kofia, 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 kofia. Na watu delegates kutoka Nandi, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Baringo wamesema DJ umewaumiza kidogo. Twende kazi.
Kama numubei, mubei, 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 mubei. Nongen amu ole loo malo. Ibaibai ko kiptinginyo Nandi Hills. Mheshimiwa o. Kisirwan kolenchon hai. Kisirwan kolenchon hai.
Hiyo nduru sijaisikia vizuri. Asante gavana James Omari Ongwae.
Iendelee isiendelee? Niliona Embarambamba mahali hapa. Unataka Embarambamba? Kabla hiyo, mniruhusu nitambue uwepo wa campaign secretariat na bodi hiyo, na niombe members wa bodi msimame ili muweze kuonekana. Asanteni sana, tuwapigie makofi mazuri. Campaign Board Secretariat, thank you CEO pamoja na wanabodi wengine. Asanteni sana. Wanapwani mpo? Kilifi mpo? Kwale je? Mombasa? Taita Taveta? Tana River? Mwatakaje? Taarabu iwekwe isiwekwe? Ikiwekwa mtacheza? Mukiwekewa mtaweza? Aya DJ, wape wengi, wape. Asante Fatuma Gedi. Halo, taarabu tunayo hatuna? NDC tunayo hatuna? Iendelee isiendelee? Mishi waeke ingine tena. Aya, DJ akiwa anatafuta nyingine kama hiyo, niombe kutambua uwepo wa Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Asante sana kwa kupata muda wa kujumuika nasi hapa siku ya leo. Umekuwa rafiki wa karibu na rafiki mkakamavu. Selector. Hii mambo ya kidudu mtu hii. Naomba nitambue uwepo wa Gideon Mung'aro ambaye ni afisa wa ngazi ya juu katika serikali. Vile vile nitambue manaibu wa vinara wa naibu wa kinara Wycliffe Ambetsa Oparanya, gavana wa Kakamega, asante. Naibu wa kinara akiwa gavana wa gatuzi la Mombasa Ali Hassan Joho, asante kwa kujiunga nasi. Vile vile nimtambue gavana wa gatuzi la Machakos na kinara wa chama cha maendeleo Chapchap Dr. Alfred Mutua. Vile vile wananchi wapendwa, kwa njia ya kipekee niombe kutambua kuwasili kwake Bi Dr. Ida Odinga.
Karibu sana na asante kwa kujumuika nasi. Niombe kutambua uwepo wa gavana wa gatuzi la Nyandarua, Mheshimiwa Francis Kimemia. Asante sana kwa kupata muda wa kujumuika nasi siku ya leo. Niombe sasa tuwe hali ya standby, na wale ambao mumesimama pembeni na hamuko katika viti vyenyu, ningeomba kila mmoja arudi katika kiti chake ambacho umetengewa kwa minajili ya kujitayarisha kuendelea rasmi na kipindi cha pili cha ratiba yetu ya siku ya leo.
Na inawezekana.
Na nitaomba tutapata vipande vya muziki na burudani kwa kifupi kwa sasa.
Mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
David Murathe, asante sana. Na niwakumbushe delegates wetu wapendwa, wakati wageni wataingia, tutapata kusimama. Ukiwa na kofia isiyo rasmi, tutakuomba kwa heshima na taadhima kuu ipate kuivua kwa minajili ya heshima ya taifa, kupata wimbo wa taifa utakaofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kisha katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna atatuelekeza kwa kipindi cha ratiba kiliyobaki. Niombe kutambua kuwasili kwake gavana wa gatuzi la Kitui Charity Ngilu. Asante sana na karibu.
Bauthi umandike vaza uthenge kambula withukiangisye. Bauthi umandike vaza uthenge ndio withukiangisye. Etha no tukulilikane nzola lungu kiliviti mwakitotiawa. Etha no tukulilikane nzola lungu kiliviti mwakitotiawa. Nundu totuko kwithiawa nyamũ mbaila singulu simantha kiwinye. Nundu totuko kwithiawa nyamũ mbaila singulu simantha kiwinye. Bitina ikoyo mbona nzou nyamũ na musyo na nginya misava. Bitina ikoyo na mbona nzou nyamũ na musyo na nginya misava.
Ila isangite, yani solo eh?
Zenange mutwe nzou inambiwa ndemako miona misonga. Zenange mutwe nzou inambiwa ndemako miona misonga. Nzoka syotukuitea matute wanzia ukosie. Nzoka syotukuitea matute wanzia ukosie.
Asante. Asante Viji. Niombe tumpigie makofi mazuri tena gavana wa Kitui Bi Charity Ngilu. Na ukiona amezingirwa na kikosi kizima cha kina mama wa Azimio, wanafanya kazi kubwa. Wanabiashara mlio hapa, tunawashukuru kwa kupata muda wa kujumuika nasi, wakiongozwa vile vile na kinara wa Kenya National Chamber of Commerce Bwana Richard Ngatia, asante kwa kujumuika nasi. Asante sana kwa kupata muda wa kujumuika nasi. Ningeomba popote ulipo, bado tunakabiliana na janga la korona, na ni kwa heshima na taadhima kuu nikukumbushe ni vema uvalie barakoa yako, huku nikitambua uwepo wake wa Seneta George Khaniri. Asante sana Mheshimiwa Khaniri kwa kupata muda wa kujumuika nasi. DJ, iendelee isiendelee? Niombe kutambua kwa njia ya kipekee uwepo wa katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju. Mheshimiwa Tuju, asante sana kwa kujumuika nasi siku ya leo. Vile vile gavana wa gatuzi ya Mandera Mheshimiwa Ali Roba, asante sana. DJ, wekelea hiyo hiyo.
What he says I am, where he says I'm at, I know who I am.
Shikilia, shikilia.
Who God says
Niombe sasa sote tusimame tumkaribishe kinara wetu mpendwa na mgeni maalum siku ya leo. Na DJ unanipa rero ni rero, kofia tunapeperusha. Wapi vigelegele? Akina mama nipe vigelegele. Peperusha kofia, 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 kofia.
Inawezekana.
Eti nini?
Leo ni leo.
Weka mikono juu.
Inawezekana.
Twende chini. Mikono juu. Tunaenda chini. Mikono juu. Tunaenda chini. Asante. Asante. Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amri Jeshi Mkuu wa majeshi yote, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya taifa ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Waziri Mkuu Injinia Daktari Raila Amolo Odinga, Bi Dr. Ida Odinga, hitifaki zote zikihifadhiwa. Niombe kwa heshima na taadhima kuu, Mheshimiwa Rais, tusimame wima kwa heshima ya taifa. Ikiwa una kofia isiyo rasmi, nikuombe kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkuu upate kuivua kwa heshima ya wimbo wa taifa itakayofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa.
Mungu nguvu yetu.
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Niombe tuketi. Ikiwa umefurahia uwepo wa wageni wetu katika kongamano hili, nikuombe upeperushe kofia tu, upeperushe kofia tu, ishara ya upendo na ukaribisho. Bila kupoteza wakati, niombe kumkaribisha katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna atuelekeze kwa kipindi cha ratiba kinachofuata. Karibu SG.
Hello. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Our party leader, Honorable Raila Odinga, all the leaders present here today, the various party leaders, it gives me great privilege, Your Excellency, to stand before you here today as the Secretary General of the ODM to welcome you to our National Delegates Convention. Your Excellency, we had gone through the main program. What we are waiting for is really to hear from you, our leaders. So, I will not take much, just to say karibuni sana. We as ODM, Your Excellency, have only but gratitude. Our hearts are filled with gratitude that you chose to reach out to our political leader, His Excellency Raila Odinga, and that for the 4 years that the handshake has been in subsistence, Your Excellency, you have chosen to walk the path and stayed true to the promise that you made to each other. I want to confirm to you, Your Excellency the President, that we had doubts as ODM. It has been a difficult 4 years. We never thought that we would come to this particular day, and especially because the devil and all his angels, there was one in one ear, the other one in the other ear, telling us every day that this thing was not going to work. Yeah. So, Your Excellency, we thank God that we have come to see this day, and we hope that the journey together will continue even beyond these elections in 2022. The last thing, Your Excellency, I want to speak from my heart and speak for all the members of ODM who are here. Your Excellency, we want to follow the example that was given to us by our great mama, Mama Ida Minpin, who on the 10th of December told the nation that she had released Raila Amolo Odinga to be the father of the nation. In those footsteps of Mama Ida Odinga, I, as the Secretary General of ODM today, want, on behalf of all these delegates here, to say to you, Baba, you have been our father, you have been our role model, you have been our leader. But for you to become the father of the nation that you are destined to be, we as delegates of ODM today, Baba, we release you to the nation. We release you, Baba, and please, we would want the rest of the country to see all the good things that we know about you. Every single thing that we believe that you are able to do, every good thing that we know about you, Baba, we want to give opportunity to other Kenyans to also see it. And we wish you all the best. We love you. We have your best interests at heart, and you can always count on this Jeshi ya ODM. Anytime, anytime, Baba, anytime. We will be there to make sure that you succeed. With those few remarks, let me take this opportunity to welcome the Deputy Party Leader of ODM, Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, who will then in turn welcome Honorable Hassan Joho. Thank you very much and God bless you.
Mko tayari? Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, our party leader, Raila Amolo Odinga na Mama Ida Odinga, na wale viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo kuungana na sisi na mkaribisha hapa kwa mkutano huu wa ODM. Baba, wakati ulitoka hapa, mimi ndio nilishika doria ya hapa, mimi ndio nilikuwa in charge, na when you were away, mambo iliendelea vile ilikuwa imepangwa, na tulikuwa tunangojea wewe na mgeni wako maalum kwa hamu kabisa. Na karibu rais wetu kupata nafasi na viongozi wengine kuja hapa siku ya leo. Sisi tunafurahia yale yote umefanya kuwa karibu na kiongozi wetu. Hii miaka 3 karibu imepita. Hata wakati huo nimeona umepumua kidogo. Hiyo wakati tumekuwa na amani katika nchi yetu. Huo wakati umefanya maendeleo mengi hapa katika hii Kenya, na hiyo tunakushukuru. Sisi tunataka tuhakikishie nyinyi wote, sisi kama ODM tutaungana na nyinyi tuendeshe hii nchi mbele. Na hii leo ndio tsunami, hii ni tsunami ile earthquake. Wale walikuwa wanasema earthquake. Hii leo ndio earthquake. Hii ndio earthquake. Leo wajionee, waone ya kwamba serikali iko hapa. Kama wewe hauko hapa, wewe utaenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8. Kazi yangu ilikuwa tu nimkaribishe mrudi vile mmekuja, kwa sababu mlituacha hapa, na nikaribishe ndugu yangu Hassan na make comment, na akaribishe kinara wetu. Karibu, karibu.
Haya. Mheshimiwa Rais, msiniimbie happy birthday bila keki. Asante. Asanteni. Mheshimiwa Rais, kiongozi wangu, mamangu, Mama Ida, hawa Waswahili waimba happy birthday bila keki. Kwanza mimi nataka niseme nashukuru kuwa na nafasi hii. Leo hii historia inaundwa. Na Mheshimiwa Rais, let me confess, miaka 5 ya kwanza ilikuwa miaka 5 ya noma sana. Na iko kitu mimi sijawahi kukuambia, lakini leo nitakwambia mbele ya umma. Kuna watu ambaye walikuwa wanatuchocha sana. Baadaye tumeona wamekugeuka hata wewe. Many a times some of your colleagues on your side used to tell us of how much you hated us. Walikuwa wanatuambia hamwezi kupatana. And they had blocked our conversation.
I remember, and I'm going to be very candid, in the first term, I was in some office here in Karen, me and my brother, the governor of Kilifi. And the entire time in that conversation, we were only explained for of how much hate you have for us. Let me tell you, tulitoka hapo sisi tukikuona kama adui mkubwa sana. And whenever we had an opportunity, tulikuwa tunafyoka tu, tunafyoka. To the point where you shook hands with my father and my party leader. At that point, Your Excellencies, when we had the opportunity to engage one-on-one, and let me say openly here today, I realized wale wenzetu walikuwa waongo, wanafiki, watu wa chuki, waovu, mabaradhuli, wadhabdhabina. Wao kazi yao walikuwa ni kukuharibia sisi uhusiano wetu na wewe. Lakini nimekuja kujua who you really are. Wakati ulishika mkono with my party leader and my father. Na sisi unajua watu wa baba tuko na tabia moja. Ukishafata baba, hatutaki kujua sisi. Ukishika baba, sisi wote tumeingia hapo. And that is why by extension nataka niwaambie wale wapinzani ambaye wako na mdomo mrefu, Uhuru Kenyatta ni mpole, Raila Odinga ni mpole, lakini sisi ni wafidhuli my friend, ukileta tutakuletea. Twawaambia leo waelewe, safari tumeianza, na wakileta noma twaletea noma my friend. Wakileta mbaya twaletea mbaya my friend. Wakileta heshima tutawaheshimu. Mheshimiwa Rais and my party leader, there is no words that can define your magnanimity as our leaders wakati mulikaa pamoja. There's no definition. And I liked what you said today while you were at Jubilee, that many people may not, in fact, wanaulizanga pale nje ati hatujawahi kuona kwa nchi nyingine. Who said Kenya cannot set standards? Who said Kenya cannot set standards? And what they don't say, ile kitu ambaye hawajui ama hawasemi, is that other leaders have followed in the continent. Other countries have followed your way. Lakini kwa sababu wao ni madhabdhabina na mabaradhuli na watu ambaye hawana mbele wala nyuma, wanaongea uongo tu. So Your Excellency, mimi nimeona ile kazi ambayo umefanya. Kazi tumeiona, si mumeiona? Kazi ya Uhuru mumeiona, mkuiona? Na ni ile kazi kama unajua juzi Sabina Chege was saying mambo ya kuibaiba, nikasema how they stole our ideas because they were moving in sync. You know, Baba believes in infrastructure. And all of a sudden, Uhuru Kenyatta is implementing serious infrastructural projects. So, Your Excellency, the President, your vision for this country is in sync with that of my party leader. I want to end by assuring you, you have shown what an African leader is able to do. You have shown us. Bila ya chuki na umoja. And let me tell you today what we are ODM musikie na wale wageni wetu. We have not been in the Jubilee government. We haven't been. We have not been. Raila has not held any position in Jubilee government. The only thing that the handshake has done for us is that we stopped talking at each other and started talking with each other. Umeelewa? Kushika mkono kwa baba na Uhuru Kenyatta ilifungua mlango wa mazungumzo.
Wakati kuna shida ambaye zamani ilikuwa hakuna, ni jukwaa. Ukipata jukwaa unaongea na mtu ambaye hata hujui hiyo kuangalia manasikia masikii. Sahi, when we have a problem, we call out on our brothers from the government and they listen to us. Iko shida hapo? So I want to end today by assuring you that hii team hapa ambayo iko hapa, kuna wazee ambayo wanatufundisha adabu, wanatufundisha mwelekeo, lakini kuna timu noma hapa mzee. Hapa kuna vijana hawezi lala, hatutafunga macho. Kuanzia my brother Junet Mohamed, yule Masai wetu Alfred Mutua, PK na Kanini Kega na wengine na wote. I want to assure you, Your Excellency, safari hii wakivyoga tutavyoga, wakisema tutasema, wakigonga tutagonga mpaka tarehe 9. Mimi, as ODM today, we endorsed our party leader, and I want to tell you, it is my hope and prayers and belief that on the 9th, at 11, 9th of August at 11 p.m., the fifth president of the Republic of Kenya shall be Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana wana ODM. ODM, nataka nimalizie hiyo iimbe kwa masikio ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mpaka leo akilala isikie tu. Tunaendelea pamoja, sivyo? On the 9th of August at 11 p.m., the fifth president of the Republic of Kenya shall be Raila Amolo Odinga. Your Excellency, come and talk to us. Karibu baba.
Haya, haya, ODM, ODM, ODM hoye! Asanteni sana. Your Excellency, ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, viongozi wa vyama vingine ambayo wamekuja hapa siku ya leo kwa hafla hii, wanachungwa wote ambayo wamefika hapa siku ya leo, hamjambo. Leo ni asema ya kesho ni asanteni. Vile niliambia nyinyi wanachungwa, nilisema mimi naenda katika hafla nyingine ya Jubilee na baadaye nitakuja na marafiki wamekuja. Anaye macho na anayosikia na tuko na furaha tele siku ya leo. Hii ni hafla kubwa leo, historia inafanyika katika taifa letu. Tuko na hawa watu kule tumetoka, tumeongea. Sasa nimewaleta hapa na utamsikia kutoka kwa kinywa zao, lakini kuna machache mimi nataka kusema kabla sijaita wageni. Your Excellency the President Uhuru Kenyatta, distinguished guests and honorable delegates, the unity of Kenya that we have been talking about, that seemed so remote or impossible just a few years ago, is taking shape before our own eyes in our own lifetime. We are no longer deferring the quest for unity to our children. Neither are we deferring the turbulence and the pain of divisions for the next generation. We are fixing things right now. Take a look around you, wherever you are seated or wherever you are watching this from. Chances are that next to you or in the crowd is someone you once swore you would never sit together with, discuss politics with, or support in a similar cause. But we are all together now. I have just come from a Jubilee NDC, where Jubilee, a worthy opponent that ODM and NASA hated, which we hated with a passion, have declared that they are going to Azimio la Umoja jointly with us. Here with us, as you can see, the Jubilee Party leader, His Excellency President Uhuru Kenyatta, an avid campaigner who had some very strong views on ODM and our NASA coalition in the 2017 elections. ODM and representatives of other parties that ran have given him a standing ovation, same way I was given at the Jubilee event at just a short while ago. In the recent days, Mr. President has gone all out to support my candidature because he believes it is in the best interest of the country. Kenya is changing and uniting one handshake at a time. To quote Abraham Lincoln, whoever can wait for it can see it. Whoever stands in the way will be run over by it. What we are going through today, what we have witnessed in recent days, and what shall be happening in the coming days is a clear demonstration that the often undeclared but often raging and civil war between our communities, political parties, leaders, and regions can end if we choose to do so. We have evidence before us that politics does not have to burn our country. We have evidence before us that the feelings of helplessness, impotence, fear, loathing, dread, and panic that often grip this country because of politics can be countered and reversed to give way to genuine and sustainable recovery. So much can change in so short a time when actors in a critical theater like the politics agree to unclench their fists, shake each other's hands, and share their hopes, fears, and aspirations for the nation. We did this with President Kenyatta 4 years ago, to be exact, on the 9th of March, 2018. He braved the hardliners. I did too. In the sittings that were initially tense and looked like a waste of time, we came to learn that we actually shared similar aspirations for this country. We came to learn that we were in agreement on what we needed to do as a country to be able to realize those aspirations. I said, unity of our people. Uhuru said, unity of our people. And then we said, let's go to work. Hence the handshake that has brought us here. We are in this to restore the soul and secure the future of Kenya. We are all agreed that whatever the rhetoric, the economic model, the technology we adopt, or the number of votes we win at an election, the only thing that will make the ultimate difference in the life of our people is unity. Unity, unity, unity.
Getting Kenya together is a battle we must fight and win. It is my prayer that all Kenyans can join this cause. It is a worthy cause. Nations do not progress just because of change of guard from one president to another, or shift of power from one party to another. It takes leadership that has faith in the country, vision in the country, and courage to sell the vision to the people and unite them behind it. It is happening today. It will continue in the days and the years ahead. Kenya must return to factory settings. Our independence came as a result of our unity. That's where we must return. Today, the people of Kenya are experiencing numerous problems that we are all aware of. I believe that the problems we are going through have not resulted from the mistakes of our people. Kenyans have not failed. We are not suffering from some divine curse from the heavens. We are not suffering from lack of resources. Plenty still abound within our borders. We, the leaders, have often been the source of failure and problems of our people, the people are going through. We, the leaders, have often been the source of divisions. This is the reality President Kenyatta and I have accepted and set out to own in March 2018. It takes courage, integrity, and honesty to own up. It is the journey we are on today, and the journey we have to stay on in the years ahead. Franklin Roosevelt told us, restoration comes through a leadership of frankness and vigor. Only such a leadership can carry a nation through every dark hour of its life. Unquote. I appeal to all other leaders who are still looking for every excuse to tear us apart, to cease, desist, and join the unity train. We are on the path of frankness and vigor. We want to meticulously cultivate an inclusive political establishment and use it to pursue our aspirations, confront our nightmares, and denounce our prejudices. So, fellow Kenyans, it has been a long journey to where we are today. Another long journey begins today. The journey will take us back to the homes, villages, towns, and cities across the country where we first sought and got the mandate to run this race. I'm counting on your help and your voice. Tuko hapa pamoja. Tumesema maneno mengi zaidi. Nataka kurudia tena kusema hapa. Tunajua pale tumetoka. Tulikuwa hali mbaya. Tulisema tulikuwa kona mbaya. Pande nyingine tuliambiwa turudi kwa debe. Uhuru na wenzake wasema turudi kwa debe. Tukasema pana, tumeangalia pale mambo si mazuri. Tukasusia. Baadaye Uhuru na wenzake wakaja hapa Kasarani, akashikilia shika Biblia. Mimi Uhuru Muigai Kenyatta. Watu wetu wakasema siku hiyo sisi tuende huko Jacaranda. Mwingine akaenda Jacaranda akachukua choo akaweka huko. Kawa Jacaranda inanuka. Baadaye sasa tukasema mambo mbaya sasa. Kama ni mbaya ni mbaya. Tukasema sasa hakuna mambo ya Safaricom, mambo ya Bidco, mambo ya Brookside. Na tukasema sasa kila Jumanne barabarani maandamano. Nao wakatokea wale Nairobi businessmen na polisi Wanapambana na watu wetu barabarani, kila mara kwa mara ukitoka risasi tano nini namna hii. Wengine sasa wako Kenyatta, wengine wako Nairobi Women Hospital, wengine wako huko Nairobi Hospital na kadhalika. Inaendelea, watu wetu wakasema Uhuru alienda Kasarani na sisi vile vile tuende Uhuru Park. Tukaenda Uhuru Park, mimi, Raila Amolo Odinga, mambo yakawa mabaya. Sasa baadaye watu wetu wakasema, sasa wewe umeshakuwa rais, sisi kwanza tuonyeshe kwamba sisi ni serikali. Katika eneo zetu zote tutoe picha ya Uhuru, turundike mahali tuyachome, alafu tuseme sisi sasa ni serikali. Hata march, yani ramani ya Kenya ikachorwa vile Kenya itagawanywa, Republic of Kenya and People's Republic of Kenya. Alafu sasa wakasema tuanze rogota ushuru eneo zetu zote tuendeshe serikali. Mimi nikasema tukifuata njia hiyo tunapeleka Kenya Somalia. Uhuru watu wake wakamwambia ile kitendo Raila amefanya, amezini, ile ni treason. Tumshike yeye, tumpeleke mahakamani, kisha tumpeleke Kamiti, tumnyonge, mambo ikwishe. Uhuru vile vile akaona hiyo italeta shida mingi, tutapeleka sisi Somalia. Ndio sasa sisi tukakutana, tukaongea kwa kirefu zaidi. Oh, wewe uliniita mimi mlevi, na wewe uliniita mimi mwendawazimu. Mama ameenda pale, tumekaa pale tunaangaliana tu, chuki mingi zaidi. Baadaye mambo yakapoa, tulikuwa wawili tu, tumeketi masaa 13 tukiongea, kasema imetosha, tukutane tena tena masaa 6, kwa jumla masaa 19. Tukaamua kwamba sisi tutatembea pamoja. Sio tukuwa hatukujuana, tumefanya pamoja wakati ile ya katiba ya 205, wakati jamaa walitoka huko Bomas, tukakuja. Uhuru alikuwa kiongozi wa upinzani, mimi nilikuwa ndani ya serikali. Tukakaa hapo, tukakuja tukazungumza pamoja, tukaongea pamoja, tukasema tutaendelea pamoja, na tukawa pamoja, tukaunda chama ya chungwa ODM pamoja. Uhuru ni a founding member ya ODM. Tumetembea na yeye wakati ile chungwa na gongana na ndizi, ingawaje eneo yake yote ilikuwa mingi ni ndizi, yeye alikuwa na sisi kwa chungwa mpaka tukafaulu. Wakati wa kwenda kwa uchaguzi ndio tukakubaliana ati eneo yako kule ukienda na chungwa huwezi kupita, wewe chukua jogoo uenda naye na usiseme wewe napinga Kibaki, hiyo utaweza kushinda huko. Ndio akaenda namna hiyo. Ilikuwa tumekuwa na mkutano na tukakubaliana, sinitoboe. Kwa hivyo sisi tulikuwa pamoja na Uhuru wakati ile, tulisema tukishinda uchaguzi wewe utakuwa ni mwana KANU, lakini utasema wewe ni mwanachungwa, tuko pamoja. Ndio tukafanya namna hiyo. Yeye KANU ikipata viti huko, Wakati hiyo. Kwa hivyo sisi tunajuana. Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Kwa hivyo baadaye sasa tukafanya kwa serikali ile ya nini ya mseto. Yeye alianza kama waziri wa biashara, baadaye kawekwa waziri wa fedha, mimi waziri mkuu, na yeye akawa naibu waziri mkuu yangu. Tulifanya pamoja vizuri sana. Yeye anajua alikuwa ndani ya treasury, alikuwa pamoja na kaka yangu Dr. Oburu Oginga, wakafanya pamoja. Kwa hivyo mimi najua vile yeye anafikiria juu ya nchi hii. Najua kwamba yeye ni patriot, anataka vizuri kwa Kenya. Na tumekaa naye pamoja katika cabinet wakati Kibaki alikuwa wa rais, na mimi najua fikiria yake. Yeye ni mtu ambaye anataka uzuri kwa taifa letu. Upande ya maendeleo, yeye anajua sana, tena anaelewa mambo mengi zaidi. Mambo ya maendeleo anaelewa. Wacha mimi niseme, maana yake yeye hawezi kusema haya yote. Mimi naweza kusema. Anajua kuchapa kazi. Ndio sababu tukakubaliana na yeye, nikamwambia mimi nitakuwa mshauri yako. Sitaki chochote kwa serikali, sitaki kupatia mimi kazi au watu yangu yoyote, tumchukue mtu yangu awe waziri, hapana. Watu yangu watabaki kama wapinzani katika bunge, lakini watakuwa ile kitu inaitwa kwa kimombo Her Majesty's Loyal Opposition. Maana yake nini? Criticize and oppose when necessary, but also offer constructive solution. Not just criticizing for the sake of criticizing. Do not oppose for the sake of opposing ati wewe ni upinzani. Hiyo ndio tunasema. Na viongozi wetu katika bunge wakiongozwa katika Senate na Mheshimiwa James Orengo, katika National Assembly na Mheshimiwa John Mbadi na Junet Mohamed, wamefanya kazi mzuri. Nimewashauri. Wakati ambao kulikuwa na ile nini mawingu makubwa na upepo unavuma huko ndani, wameshika, wamekuwa imara, wameshika nanga. Kwa hivyo tumefika hapa siku ya leo. Sasa mimi na nyinyi tulikubaliana tutaunga mseto. Kwanza tulianza na BBI. Na BBI mnavijua, wale majambazi waliingilia huko wakaleta fitina, tukasema sasa hiyo reggae itakwenda half time, lakini reggae itarudi. Sasa tumekubaliana tutakaunda umoja wetu, Azimio la Umoja. Hiyo ni msingi ya Azimio la hii itabeba Wakenya wote pamoja, vyama vyote ambayo wako na fikira, wako na sera ambayo inaingiliana na ile yetu ya Azimio la Umoja, wote wamekaribishwa huko ndani. Tutafanya pamoja, tutafanya pamoja hapo ndani. Ndio sababu leo tumetoka kule kwa Jubilee, viongozi walikuwa kule, sasa wamekuja hapa. Na sasa tunasema leo tumeanzisha Azimio kirasmi, tutakuwa na sherehe baadaye pale ambayo hiyo. Kwanza tutaenda pembe za Kenya karibuni, kuanzia wiki ijayo tutaenda kila mahali, tutaenda anza Ukambani, tutaenda huko pande ya Meru, tutaenda kaskazini huko ya mashariki, tutakwenda hapa Central, tutakwenda Bonde la Ufa, tutakwenda Western, Nyanza, Pwani, kisha Nairobi tutarudi hapa.
Na baadaye itakuwa na hafla kirasmi ya kuzindua Azimio pamoja siku hiyo, na siku hiyo ndio sisi tutatoa candidate yetu ya Azimio la Umoja. Sasa mimi ni candidate ya ODM katika kinyang'anyiro ya Azimio la Umoja, na mimi niko uwanjani. Si mimi niko tayari? Si mimi niko tayari? Tuendelee, tuendelee, tuendelee mbele. Hivyo sasa mimi nataka kufanya hafla moja kidogo hapa. Nataka nialike ndugu yangu Uhuru na wapo nani? Wapo. Sasa viongozi wengine, Gideon Moi, Professor, where are the other cups? Where?
Leo ni nini? Sasa pale tuko kuna viongozi ambao mimi nitawaita wasalimu nyinyi kwa haraka haraka. Sawa? Kwanza nitaanza na kiongozi wa wafanyikazi. Sasa Atwoli.
Azimio! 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 Asanteni sana. Namshukuru Rais kuwa nasi hapa, President Uhuru Kenyatta. Namshukuru shemegi yangu Raila Amolo Odinga ambaye ni the fifth, dadangu Mama Ida, waheshimiwa ambao wako hapa wote, viongozi. Mimi sina mengi ya kusema. Ninamuona my partner in crime ndugu David Murathe. Mimi mwaka wa 2017 siku ya May Day, na nafikiri wengi walishangaa sana, na nikisema hilo jambo huja na likaonekana, na nilisema ya kwamba katika nchi hii tukitaka amani ni lazima tuangalie mambo ya katiba yetu. BBI ikakuja na tunaambiwa ya kwamba tuko kwa half time, itarudi. Na pia nikasema, wengi walisema kwa nini tuangalie mambo ya katiba. Na mimi nataka kuwashukuru wale delegates wa Jubilee, because siku hiyo nilisema na wengi wakanikashifu, nikasema President Uhuru Kenyatta yungali ni kijana, na mkimwachilia atatusumbua, na ni lazima mtafutie pahala. I'm happy that he remains a party leader of Jubilee. Thank you very much for those people. I want also to thank the ODM delegates. Na nataka kushukuru wale wa deputy, two deputy party leaders. Na haswa yale mambo Joho amesema ya kwamba wewe ndio signature yao. Kama umesema ODM wote wanafuata. That is able leadership, very articulate leadership, the leadership that respects its leader. Na washukuru. Sisi upande wa wafanyikazi nataka kusema hivi, na nimesema mara nyingi na watu wanafikiria ni siasa. Mwaka wa 2014 kama president wetu na deputy wetu bado wanavaa tai nyekundu, mimi nilisema ya kwamba deputy wetu hawezi kuwa president kwa ajili tabia yake haiambatani na kiti cha president. Nataka kuwashukuru wengi walifikiria labda mimi na muhate. Any labor leader globally who is worth his salt And who hails from a pressure group, who has a mandate of workers, must always know who is coming to lead the nation. Because somebody might come to lead the nation and he will not put some mechanism in place to spur economic growth and expand employment opportunities. Mimi nataka kumalizia hapo, nataka kuwashukuru na mimi nataka kushukuru wote vyama vyote ambavyo vimeingia katika Azimio. Sisi wafanyikazi tuko ndani ya Azimio, na tarehe 9 mwezi wa 8 mimi nataka kuhakikishia the fifth president of our republic will be no Raila Amolo Odinga. God bless you.
Hello. Sasa wale nitawaita dakika mbili mbili. Mheshimiwa Peter Kenneth.
Asante Baba. Raila Amolo Odinga, the fifth president of our republic. Yangu itakuwa mafupi sana. Leo tulipokuwa kule Jubilee, rais alisema anataka kuzungumza ukweli. Mheshimiwa Raila amesimama hapa akasema anataka kuzungumza ukweli. Manake wale wengine ni kupiga domo, wamejaza udaku, hata chama yao inaitwa Udaku. Mimi nataka wana ODM, wana Jubilee na zile vyama zingine zote ambazo zimeungana zihakikishe ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais ni Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Sasa kwa niaba ya chama ya PNU, Gavana Nderitu Muriithi. Huyu ndio.
Asante sana. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Rais wa nne wa Jamhuri, Mama Ida na viongozi wote. Jana tulikuwa na NDC, chama ya PNU kule Bomas, na sisi tukasema kwa kauli moja kwamba sisi kama wanachama wa chama ya PNU, every single one of us, we shall campaign, we shall work hard, because we are certain of our intention that the fifth president of the republic shall be Raila Amolo Odinga. Na nikome hapo, mimi pia nahudumu kazi ya kuwa chairman wa Presidential Campaign Board ya Baba. Na kwa hivyo tunawasihi nyinyi nyote wa Kenya, wana ODM, na bodi iko hapa, muwapigie makofi. Tunawasihi twende kona zote za Kenya, tuuze sera zetu, kwa sababu tunaelewa wale wengine hawana idea, hawana njia, yao ni matusi na kasheshe aina hiyo. Kwa hivyo hebu tuseme tena, who is the fifth president of the republic? Shukran.
Hello. Tunataka kuita Governor Machakos, Governor Alfred Mutua.
Wetu Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa tano anayekuja Raila Amolo Odinga, viongozi wote walio hapa. Mimi na point nne nazisema kwa njia ya chapchap. Point namba ya kwanza ni kwamba congratulations ODM, congratulations for this great day, na kusema ya kwamba lazima Kenya tusonge pamoja tukiwa watu ambao wanafaa kuwa pamoja ndio tujenge nchi yetu. Kusema kweli, leo tunaongea siasa, lakini siasa kazi yake ni kujenga nchi, ndio wananchi wapate maendeleo, ndio tuwe na pesa kwa mfuko, ndio akina mama waache kutembea kilomita nyingi wakitafuta maji, ndio tuwe na barabara, ndio tuwe na maisha mazuri ya kujienjoy. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kupanga Azimio ndio tuwe na maisha mazuri. Jambo la tatu ni hili. Juzi nilisema hivi, nataka kurudia tena. Kuna jamaa mmoja ambaye Uhuru Kenyatta alimleta, ametajwa, alikuwa amevaa tai nyekundu, wameshikana mikono, wakasema wanaunda serikali. Uhuru Kenyatta ambaye anamjua kabisa, baadaye akamkataa. Hapo awali tuliona ya kwamba wewe Raila Amolo Odinga ulimweka kwa Pentagon, ukatusumbua sana sana nikiwa namfanyia Kibaki kazi. Wewe pia unamjua, ukamkataa. Hata Rais Daniel Arap Moi aliyemlea mwenyewe wakati siku zake za mwisho alisema hataki kumwona. Sasa huyu mtu ambaye wale ambao wako karibu na yeye wanamfahamu wamemkataa, je, sisi tutamkubali kivipi katika nchi yetu ya Kenya? Kwa hivyo naomba Wakenya sisi wote tujichunge kabisa. Na mwisho ni kusema hivi, kama vile Mheshimiwa Joho amesema, sisi tuko gangari, wakipanga tutapangua, wakicheza tutawacheza, wakiruka tutawategua. Basi wajue ya kwamba sisi hatutaki mchezo, tuko tayari, kwa sababu mimi nikiwa chapchap nilikuwa nasema naitisha kiti cha urais, lakini nimeona ya kwamba hapa nina rais wangu Raila Amolo Odinga. Mola awabariki.
Mheshimiwa Cyrus Jirongo.
ODM. ODM. Asanti. Kwanza nataka nichukue nafasi hii to congratulate you, the delegates of ODM. Mumefanya jambo la busara. Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Oparanya, mlifanya jambo la busara mkajiondoa kwa kinyang'anyiro ya kuwa flag bearers wa ODM, mkawachia mzee wetu Engineer Raila Odinga. Na washukuru. Sisi kwa upande wetu kama wanaoka, we are very clear. Rais Kenyatta anataka kuacha taifa ambalo limeshikamana. Rais Kenyatta anataka kila mmoja wa Wakenya wakiwa pamoja na mzee wetu Raila Odinga wafurahie kuwa Wakenya. Nyinyi ODM mmetupatia kiongozi ambaye tunamheshimu. Sisi katika One Kenya Alliance tutawapatia kiongozi. Sisi zote pamoja tutachukua kiongozi yule atakuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8. Jubilee wamesema hawa watoi mtu. Sasa itakuwa stool ya miguu mitatu. Tuna mguu wa Oka, tuna mguu wa ODM, alafu tuna mguu wa Jubilee. Na hiyo ndio rais atakalia.
Kwa hivyo nataka kuwarudishia shukrani kama wana ODM kwa kuchagua rafiki yangu, na mkae ngangari. Na sisi tukisema tunafanya, tunafanya. Si mnajua hivyo? Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Thank you very much.
Na wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana.
Unaona ilikuwa tatu, lakini ile ingine ndogo ndio inapeleka huko hivyo kwa nini.
Mimi party leader wa Upinzani Party, na sisi tulikutana kwa NDC yetu tukasema our presidential candidate ni
Naweza nenda betri kaa hii.
mambo ikawa ni kwisha. Hata tulikutana na Charity Ngilu in an NDC together, na yeye atasema because it is the same story.
Panasonic.
Mimi nataka kusema mafupi sana kwa sababu najua hakuna wakati. There is one thing maybe Kenyans have not quite known about our president.
Hata nilikuwa nimesema
Even in after the 2007-8 problem, he was able to reach out 2013 and be able to invite somebody to be his deputy, even with the problems that they were. Kwa sababu aliona kwamba Kenya ni kubwa, ikiwa kuna shida lazima ajaribu kuleta mtu na kuleta watu pamoja.
hakuna kitu mbaya kama uko live alafu mtu anapita mbele yako. Bo.
And I'm sure it must have been a soul-searching issue, but he must have thought Kenya is bigger than himself and than anybody in Kenya. Again, wakati wa handshake, akarudi tena akasema, I've been following about Kenya being one country, about the unity of our country. Na tena roho yake ikamwambia nizungumze na Raila to secure our country. Kwa hivyo sisi tunakutolea kofia because
Kama unaweza kuja na kitu kimoja at least. Kwa kitu kimoja
you have consistently put the country before yourself. Ya mwisho,
unaweza chukua na hiyo basi. Mimi ni
huyu baba, if you look at his history, kutoka he used to teach at the university when I was a student. If you look at his history, ni historia ya kutaka Kenya iwe huru, iwe na a lot of prosperity and everything, beginning of his politics and so on. Hata wakati wa 2002 akasema Kibaki tosha. Wakati wa kufanya kazi na as prime minister pamoja na president wetu akiwa deputy, again he helped our country to go forward. Kwa hivyo mtu wa aina hiyo ni the people's project. Ni nini? The people's project. So you are our people's project. Go forth. We wish you success. We will be with you and success is guaranteed. Asanteni.
Sasa niko na mwakilishi wa chama cha Wiper, ndugu yangu Bwana Mwakwere. Karibu.
Haya. ODM. ODM.
Ya tatu ODM.
We can do it from here. Turn. This side.
Nimesimama hapa kwa niaba ya chama cha Wiper, Mheshimiwa Dr.
Huku juu ya background ya jua itachoma. So tunaweza ifanyia hapa.
Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu ambazo hawa viongozi wetu wa vyama wanazijua, hawakuweza kufika, lakini tulikuwa pamoja katika NDC ya Jubilee. Mheshimiwa Rais, sababu yake unayejua, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sababu unazijua, si sababu mbaya, ni kwa wema na wanajua sababu zake, hakuna ubaya wowote. Sasa sisi na nyinyi tuko pamoja kwa sababu msimamo wetu ni mmoja. Msimamo wetu ni ule ule ambao kila mmoja amesema Kenya izidi kuendelea, Kenya izidi kupata manufaa ya uongozi bora, Kenya watu wote wanasikizana, Kenya kusiwe na chuki ambayo haina maana, Kenya izuie wale ambao wana matusi, Kenya izuie wale ambao ni wezi, Kenya izuie wale ambao hawana heshima kwa yeyote, ambao katika dunia nzima wamevunja rekodi.
Yes. Fanyia hapa.
Wewe mtu astahili kumpa heshima rais ni mmoja tu anayemtukana, na mtu huyo sisi tumemkataa, tumemkataa, tumemkataa kwa sababu inaweza kuleta farakano katika nchi, inaweza kuleta watu wakapigana, inaweza watu wakauana, inaweza kuleta umaskini wa hali ya juu sana, ambao wanaumia zaidi ni wakina mama na watoto na wale wanyonge wengine. Sisi tunasema tumekuja, tunashirikiana na ODM na tuko tayari kabisa kwa Azimio, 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 Azimio la Umoja, Azimio la One Kenya Alliance, Azimio la One Kenya, Azimio, lakini neno ni Azimio la Kenya moja, Azimio. Sisi tuko tayari, tutasonga mbele na nyinyi kabisa. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema niwaambie yeye na wenzake my seniors, na hakika Mheshimiwa Gideon Moi ataeleza zaidi. Wao kama OKA wako tayari kwa mazungumzo na mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Raila Amolo Odinga, hongera sana. Sisi tunakupa heshima kubwa sana kote Kenya, kila chama, kwa sababu ile barabara uliyofuata kwa kuhakikisha kuwa Kenya ina amani, kwa hakika wewe waongoza.
Kuna ya interview na kuna hii ya ku.
Historia yetu sisi kama familia na mheshimiwa na familia ya Jaramogi yaenda mbali sana, mpaka Mheshimiwa Raila aona ajabu, kwa nini mimi siko ODM, niko huko kwa roho yangu ndani kusema sasa, kwa sababu hata akija nyumbani, akija pwani, rafiki yake mkubwa number one ni my elder brother Mbwana Waraka, ndivyo sivyo? Akija huko hakosi kumpigia simu. Nikifika nyumbani, basi yule mmoja ni Wiper, mmoja ni ODM, sarakasi hiyo. Lakini Mungu ametuleta pamoja na ushindi ni wetu Kenya, ushindi ni wetu, ni wetu. Asante.
Sasa mama na baba Jogoo, Mheshimiwa Gideon Moi.
Emenye kwanda, yani the international band. Jesus mwenyewe ako DJ Westo.
Westside Production.
Machamiet ko kinewe. Machamiet ko kinewe. Mikatena ni Facebook.
Thank you. Your Excellency Raila Amolo Odinga, Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Yangu haitakuwa mengi. We've come a long way on this journey. Nakumbuka wakati sisi zote tulikuwa chungwa. 2005 Na nilikuwa kifaranga huko kwa bunge. Tukaingia chungwa, ilikuwa chungwa as ndizi. Na ninakumbuka tulikuwa the first time tukaingia maandamano Uhuru Park. The late Ojode akanieleza, wewe kijana ya mzee hujajua na hujaonja tear gas. So nitakupatia Wajaluo yangu kuchunga wewe. Hiyo wengine shauri yao. Tukaenda katikati ya Uhuru Highway na Parliament ikaanza. Rais wetu akaniwacha mtaa kwa mataa. The last time I saw William Ruto alikuwa kwa golf course. Lakini hawa jamii wa Jaluo wakanishika juu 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 mpaka Grand Regency Hotel. Sikutoka huko siku mbili, I'm telling you. Nikajua sasa maana ODM na opposition politics. Ndio hiyo tumesema hatutarudi huko tena. Today ninasema hongera kwa nyinyi wana ODM for holding your National Delegates Conference na kuchagua ndugu wetu Raila Amolo Odinga akuwe rais wenyu kwa huko juu. Unajua, ukienda kwa nyumba ya mtu unawapatia heshima, na tunasema hongera, na kila nyumba wako na jogoo yao, si ndio? Wenyu muko nayo, kwetu tuko nayo, sisi kama wana OKA. What is important, ukituona sisi tuko hapa, ndio kwamba tumekubali that those who we can do business with are here. Na vile baba amesema, kama tumezunguka vile tumetembea, tutatoa risasi moja, na hiyo risasi moja sisi,
Pada ndio nazimanga. Ojola. Copy. Copy.
you know us, we are faithful to what we say. That is unequivocal. We are known by our history. So.
Thank you, asante sana. Your Excellency, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa, Your Excellency Raila Amolo Odinga, we believe you are going to be on the 9th of August this year. Viongozi ambayo wamefika hapa siku ya leo, kwanza niseme hongera, well done, congratulations for nominating and appointing him to be your candidate. I would like to say here, sisi NARC tulikutana wiki iliyopita and we already endorsed him as our candidate. Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Ndio nauliza kwa sababu tulikuwa chama cha Chap Chap, chama cha Muungano na viongozi wale wengine tulikuwa huko, tukasema huyu ye anatosha na anaweza kuendesha kazi ile tulikuwa tukifanya miaka mingi. Na niseme hapa, si kuongea tu juu ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, tunaongea kazi ile tunaweza kusema amefanya miaka yote hii. Hii mkiona ugatuzi hii sasa tuko na pesa mashinani, hakuna mwingine alipigania sana kushinda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na tukiona kazi iko mbele yetu ya kuongeza pesa mashinani, na wakakaa chini na ndugu yake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Na wanasema wanataka kuongeza pesa huko, na kuko na kiongozi mwingine anasema nitakuwa nikiwaletea pesa ikibebwa na mfuko. Nasema hii mfuko ni katiba gani? Ni katiba gani? Huo ndio adui wa Kenya. Na siku ya leo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kazi iko mbele yetu. We trust you and surely we cannot all be wrong. Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta amesema si lazima, na tunaona amefanya ile alisema, ati uongozi wa Kenya, presidency itoke kwa jamii moja, ikitoka hapo inaenda kwa ingine. Sasa mwaka huu inaenda kule. Your Excellency, you are true to yourself. You have made good what you said during Mheshimiwa Musalia Mudavadi's mother's funeral, and we have taken this from you. Lakini muvae viatu sasa, twende kazi. We are going to make him the president if we all go out there na tuangalie vile tutapata kura, tuzitoe, tuziangalie. Sijui ile Jubilee wanasema kutoa, kuweka, sijaelewa kabisa, naendelea na kuelewa. Ya mwisho kusema hapa, hii naona mkikaa chini mnaweza kutuacha nje kina mama, lakini niseme Mheshimiwa Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga, thank you very much. If there was no handshake, I kept on wondering how we were going to work in this country. Country divided katikati. Mukaja tukaona mukishikana mkono, tukasema these are big-hearted gentlemen of this country, that people who had fought so hard. Kwa hivyo naweza kusema kina mama wote, jeshi la kina baba, msimame, muonekane, msiachwe nyuma, nyinyi msimame. Jeshi lote ya baba msimame, pahali kina mama mko msimame, hatutaachwa nyuma. Baba unapewa, si usimame baba, unasimamiwa na kina mama. Na saa ile unaona wote hapa. Asante sana kina mama, niseme ya kwamba saa ile mtakaa chini, saa ile mnakaa chini, msisahau tunataka kuwa ndani hapo. Saa ile mnasema ni huyu na huyu na huyu, tunataka kuwa ndani. Kina mama lazima wawe ndani hapo. Na tumesema asante kwa sababu mulikuwa mmesema nyinyi mtahakikisha ile two-third gender itapatikana, lakini tunajua yule mmoja tu, adui wa kina mama, adui wa Kenya ni mmoja tu. Kwa hivyo tuwe tayari, tukirudi turudie rege, tulete BBI ili na sisi zote tuwe pamoja. Ya mwisho, kwa sababu wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, this is your moment. You are going to be the Mandela of Kenya who really brings peace in this country. And when you get in there, kwa sababu you take over from Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, you will work with all of us as leaders. Because somebody says, ati huyu anistaafu, aende nyumbani, I want to ask kongamano hii lote. Young man like Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, anaenda nyumbani kufanya nini? Ni ubaya gani ye kuendelea na kazi ile anajua na amefanya kazi mingi? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, muvae viatu, mufunge, twende kazi, tufanye huyu awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana. Mungu awabariki. Asante.
Huyo Mama Charity anachukua, anaweka, anachukua, anaweka, anachukua, anaweka. Sasa nataka kuambia ndugu yangu ati kuna kitu ambayo nisipofanya hawa wamama wataniua. Kwa hivyo nitafanya hiyo, hata nyumbani sitapata chakula.
Bado.
Sasa nataka kuita sasa Mama Ida Odinga.
Asante. Asante, asante, asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, wageni wote ambao wamefika hapa siku ya leo, viongozi na kila mtu ambaye amefika hapa siku ya leo, hamjambo? Hamjambo tena? ODM! ODM! Kweli muko tayari? I'm so pleased today. I don't have much to say, but first of all, I must thank all of you for coming to this particular kongamano, because it takes a lot of energy and good spirit to be here. And I must thank you for that, for being there for us today. About him, on the 10th of December, when we were in the same grounds, I handed him over to you. I handed him over to Kenya. What I'm asking Kenyans to do, to take care of him. That's all what I'm asking Kenyans to do. Today, I've seen leaders from other political parties. We don't take this for granted. We don't take this for granted. Sisi wana wa ODM, and as the women of ODM, we don't take this for granted. We know for sure if there's no peace, we are in trouble. We saw it, and chances are that if we don't work towards the peace of this nation, we'll not make it. We must leave this place. We must leave this country, a united country, for the sake of our children and our grandchildren and our great-great-grandchildren. Therefore, the ladies, we must be on the front line to make sure that we get what we want to get out of this. Tulianza tu, tulifanya tu, kidogo tu, kionjo tu. Lakini now we are going to go out as the women of Kenya to campaign and to tell the people of Kenya why it is important to have a good leader. And me at home, I'll not give him peace. I'll make sure that he does the right thing for the people of Kenya in future. Kwa haya machache, asanteni sana na Mungu awabariki popote mwendapo. Asanteni. Sawa.
Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi.
Hello? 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 Sasa wakati imefika ya mimi kualika ndugu yangu Rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya, His Excellency Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Asanteni sana.
ODM oye! ODM oye! Jubilee oye! Jubilee oye! ODM! ODM! Hebu tusalimiane pahali tulipo. Asante, asanteni sana. Ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mama Raila ama Mama Odinga, viongozi wa vyama ambavyo vimekuja hapa siku ya leo kuungana pamoja na wenzetu wa ODM, delegates wa ODM, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Yangu ya kwanza ni kusema niko na furaha tele kuwa katikati yenu siku hii ya muhimu, siku ambayo nyinyi mumeungana katika Kasarani hapa Nairobi kama wana ODM kusema ya kwamba ya kwanza muko tayari kufanya kazi na vyama vingine na viongozi wengine ambao wana fikra ambazo ni sambamba na zenu, na hiyo tunawashukuru. Ya pili, kama wana ODM mumesema ya kwamba kinara wenu yule ambaye atabeba bendera ya ODM na kuingiza katika muungano wetu wa Azimio sio mwingine isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Si ni hivyo? Leo asubuhi tumekuwa nasi na kongamano letu kule KICC, na nimeandamana na viongozi wachache wa chama cha Jubilee na viongozi wa vyama ambavyo vinafanya kazi na Jubilee, na ningewauliza wasimame wasalimie wananchi, ndio muonekane wale wachache mmekuja. Msalimiane, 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 msalimiane. Hawa ni wenzetu ambao tumekuwa pamoja na sisi pia tukabahatika kupata wageni kutoka vyama tofauti tofauti. Tumepata viongozi ambao wameongea hapa wa vyama vya kisiasa, na katikati yao tukafurahia kuwa pamoja na kiongozi wa Wiper na OKA, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, naye baba akatuheshimu, akawacha mkutano yake hapa na akakuja kuungana na sisi kule kuonesha haja yake na nia yake ya kuona viongozi, lakini zaidi nchi na wananchi wa Kenya wakiwa kitu kimoja na wakitembea pamoja. Mimi sitanena mengi kwa sababu mengi nilinena asubuhi, lakini nataka nitaje tu machache. Ya kwanza, wengi hawaelewi maana ya amani. Wanafikiria ya kwamba amani ni kitu mtu anaenda kununua kwa soko ama mtu anaenda kuchimba kwa shamba yake Ama unaweza usimame pale kwa kona useme amani na ipatikane. Amani ni kitu kigumu sana kupata, na kitu cha kwanza ndio amani ipatikane, lazima kwanza kuwe nia, nia ya viongozi ambao ni shujaa, ambao sio watu ya kuongozwa, lakini watu ambao ni wa kuongoza, waseme ya kwamba twataka amani, na wawe with the strength and courage to be able to stand up and fight and advocate for peace, even when those nearest to you would prefer the easy way out of people warring and fighting with each other. Mimi nataka niwaeleze, na nilisema leo asubuhi na nitarudia hapa, ya kwamba handshake ambaye tulifanya na baba haikuwa rahisi. Kuna wengi ambao walikuwa wananiunga mkono, ambao walikuwa wanasema siwezi na siwezi kufanya hiyo handshake. Kuna wengi ambao walikuwa karibu pia na Raila, ambao walikuwa wanamwambia huwezi na huwezi na huwezi kukaa meza moja na huyo Uhuru Kenyatta. Kweli ama sio kweli? Na hata wengine wamekaa hapa mbele yangu leo. Sitawataja lakini wanajijua. Hata wengine wale ambao walikuwa wananiambia nisiende kuongea na Raila, na waona hapa tu. Kila mtu anajijua, eh? Tunaelewana? But Raila had the courage. Raila had the strength of mind and spirit. Raila had the love of this country to know that a handshake was important for us to unite our country. Wengi wanasema ya kwamba tuliungana ati ndio Raila apate kitu. Hata wengine walikuwa wanasema hivyo. Mimi nataka mtu mmoja asimame aniambie ni nini Raila ameitisha kwangu kutoka tupate hiyo handshake, isipokuwa kukaa nami, kujadiliana pamoja nami juu ya vile hii nchi yetu tutaweza kuishi kwa amani na maendeleo iendelee. Kuna wengine walisema Raila alikuja na kutoka wakati alikuja ati kazi ya Jubilee iliisha, hakuna kazi imeendelea. Mimi nataka niwaambie mbele hapa ya kwamba yale ambaye tumetenda tukiwa pamoja na huyu mzee wangu, hii miaka 4 yazidi ile yote tulikuwa tumefanya huko mbele. Wengi hawajui safari ambazo tumetembea na Mheshimiwa Raila katika sehemu mbalimbali za nchi hii, safari ambazo tumetembea katika nchi za nje, majadiliano tumekuwa nayo na wazee kutoka jamii mbalimbali tukitafuta amani na maendeleo. Na safari hizo zote hatukuwa tunaangaliwa kwa TV, tulikuwa tunatembea peke yetu. Nairobi hii mitaa ya Mathare huko tulikuwa tunatembea usiku, akaingia kagari yangu kidogo niko naye hapo, tunatembea tu, tunakuja tunapanda Kisumu tunaenda, anasema hii port sasa hii lazima, na tunaenda tunaangalia.
Tunaanza kazi, tunamaliza, ananipeleka pahali pengine hapo, tunakula samaki, tunakaa, tunaongea. Na safari hizo zote hakuna kujipendekeza, alikuwa anajipendekeza. Haja yake ilikuwa ile kazi iweze iendelee. Tunaelewana? Na hiyo wakati yote kulikuwa wale ambao tulikuwa nao ndani ya serikali, ambao tumegawa serikali pamoja na wao, na kwa sababu ati nilishika mkono ya mzee Raila, wakasema kazi yao kutoka siku hiyo ni kupinga yote ambaye serikali inafanya. Leo hii wacha nitoboe ya kwamba kuna wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba wana uwezo wa kusimamisha kazi ya nchi, na kila kitu tulikuwa tunapanga, tunapanga, wanakuja wanafikiria watavunja kwa bunge, kwa sababu walikuwa wamechukua namba yetu. Wakashindwa ya kwamba fikira, na ndivyo nasema fikira ya wazee saa ingine ni zaidi ya vijana. Sisi tukakaa tukafanya mpango, tukasema no problem, kwa sababu ni kazi. And this is what I'm sharing you, the difference between a politician and a leader. Mimi nikaenda kwa baba nikamwambia, sasa watu yangu wananisumbua, hii kazi italeta shida. Kaona baba anaita Badi, we muungane na Kimunya pale, tengenezeni hiyo kitu. Haya, unaona inaendelea. Kwingine wakilete shida ati wanajaribu kuangusha mswada mwingine, Junet ndio huyo, mlango ya mbele anaungana na watu yangu, tunapitisha. Kwingine wanajaribu kusema finance bill haipiti, Gladys Wanga ndio huyo, papa papa, mambo inaingiana. Na kazi imeendelea jameni, imeendelea haijaendelea? Imeendelea haijaendelea? Munataka sasa iendelee baada ya August ama itulie pahali ilipo? Waamuzi ni wenu jameni, mjue namna hiyo. Nataka niseme leo, kwa sababu pia sijapata nafasi hii, kuna wengine ambao wanasema Raila, Raila mtu ya vita, mtu ya vita. Let me tell you, it is not Raila who is a man of war, because if he was a man of war, he would have resisted any attempt at peace between him and President Kibaki. If he was a man of war, he would have resisted any attempt at making the handshake happen. What is the truth is that what creates violence is the system of governance that we have had in place of winner take all and having certain communities feeling like they have been left out of government. And the one person that we have worked very closely together to see how we can change that system of governance to be inclusive is none other than Raila Amolo Odinga. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Sijui kama tunaelewana. Tunadanganywa kila siku ya kwamba BBI ilikuwa kutafuta nafasi ya viti. BBI ilikuwa kutafuta nafasi ndio Mkenya kutoka Lamu mpaka Migori, kutoka Moyale mpaka Namanga ajisikie ako ndani ya serikali na hence atulie na ajue ya kwamba amewakilishwa kwa hiyo serikali. Hiyo ndio ilikuwa maana ya BBI. Maana ingine ya BBI ilikuwa kusema ya kwamba tunataka pesa za taifa la Kenya zigawe kihaki Kutoka county mpaka ifikie mwananchi wa kawaida in every corner of this Republic of Kenya. Na tukasema tukitengeneza hayo, vita Kenya itaisha. Are we together? Are we together? Sasa kama angekuwa mtu wa vita, si bado sasa tungekuwa ile alikuwa anasema hapa ya Uhuru Park, mimi Raila Amolo angekuwa bado anaendelea kule kuambia wananchi tuendelee kugoma every Monday and every Friday. Hiyo mtu wa vita si ndio anaendelea na mambo hiyo? Haji hapa kusema no, let's look at the causes of violence. A man who looks to understand and identify the cause of violence is a peacemaker. That is what we are looking for in this country. Na wale ambao walipinga wajiulize walipinga kwa sababu gani? Kwa sababu walipinga kitu ambacho kingeleta amani ya kudumu katika taifa hili letu la Kenya na umoja kati ya jamii za taifa hili letu la Kenya. Hiyo ni kitu kimoja ningependa kusema. Kwa hivyo mimi siko hapa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga the politician. The politician is a man I have been in competition with for many years. I am here because of Raila Amolo Odinga, the leader. Yeah? And there is a difference. There is a difference. There is a difference between a politician and a leader. A politician takes what he thinks he can get for that moment. A leader is interested in how his country transforms and how the children of our children of our children shall live. So mimi niko hapa kwanza kutoa hiyo fikira za watu ya kwamba ati Raila ni mtu ya vita. He is not. Raila is a peacemaker. Yeah? Are we clear? The second point, kwa sababu nimesema mengi, nilisema asubuhi. The second point I want to make ni wale ambao kwa sababu ukishindwa kupanga mambo yako ama uone tide imeanza kubadilika, the easiest thing you can do ni kuita mtu project. Sasa nataka niwaulize jameni, nyinyi wana ODM, Raila Amolo Odinga kweli ni project ya mtu? Eh? Eh? Ni project ya mtu? Kama ni project, ni project ya wananchi ama ni namna gani? Raila sio project ya serikali. Raila sio project ya Uhuru. Raila vile Raila hakuniuliza mimi chochote wakati alikuja kuunga serikali yangu when I had need. Vile vile mimi hakuna kitu nauliza kwa Raila. Mimi nataka good leadership for our country. Tunaelewana? Kwa hivyo jukumu ni lenu kujiuliza kama mtatafuta politician kwa sababu ya maneno matamu na matusi na porojo, ama mtatafuta kiongozi wa amani na maendeleo ambaye ataunganisha Kenya hii. La tatu na la mwisho, because me, I like being fair, I don't like being unfair. Jana tumekuwa pamoja na Raila na wengine tukijaribu umoja, na mimi nashukuru wenzetu wa OKA ambao ni Wiper, ambao ni KANU na Jirongo. Jirongo yako saa ingine si inaitwaje? Jirongo, yeah? Na NARC ya Martha Karua, si ndio? Na wamesema wanataka kuungana with us as like-minded people, yeah? Na vile tunasema hata kama wanasema pia wako na candidate, si sisi wa Kenya ndio tutaamua kati ya wao wote. Haja ni tutoke na mtu mmoja ambaye atatuunganisha sisi wo.
Sisi wo.